Na utawala bora pia unahitaji gharama, kama unavyosema ninyi, lazima mjue hizi skando zote mnazosikia. Ametaja Richmond, mimi nilikuwa kwenye escrow, sio Richmond. Na hiyo escrow watu wamechonga chonga hela, mimi ni waziri wa ardhi, hela zimetolewa Benki Kuu. Mimi hapa na elimu yangu naweza kujiuzuru, mimi ni waziri wa ardhi, hela zitoke Benki Kuu, mimi nahusika vipi? Si ni chuo kikuu hapa, mpigie makofi. Huo ndio ukweli kama mnaelewa. Unaona watu wanakwenda kukusacrifice, wanakwenda kukusacrifice manake, na wanataka sasa cover ups serikalini. Ninyi ndio watu wa kusimama na kusema kwamba hatuwezi kukubali makafara, maanake katika kafara mnaweza kuwa na mfumo wa siasa ambapo mtu mwema mwenye integrity hawezi kusurvive, wanamfukuza. Kwa hiyo unakuwa na organized cover ups. Sasa ninyi watu wa chuo kikuu ndio mngekuwa mnaandamana kusema mama yetu mumwache, lakini na nyinyi mnasema oh. Kwa sababu hamuelewi. Huo sasa ndio ujinga. Na mwisho kabisa, kwa sababu mambo ni mengi, lakini cha msingi jua asilia ya mambo. Mjue asilia ya mambo mwe, yani mwe conceptual. Anayesema uongo naona hapa ni uongo. Sasa kwa mfano chuo kikuu ni mahali ambapo I have said before kwamba this is a place where ideas should bubble, bubujiko la mawazo, midahalo inaendelea, lakini kuwa na midahalo sio kufanya fujo, au sio? Sio kufanya fujo. Muelewe matatizo na